Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum mtazamaji wa AlFatah TV Online. Karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Utamaduni Wetu. Kipindi hiki kinakujia kila Jumatatu, muda ni saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Nikuleteaye kipindi hiki ni mimi Khadija Juma. Na leo hapa studio niko na wageni wangu kama ilivyo ada. Niko naye Dr. Omar Salum, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni, lakini tuko naye ndugu Salum Amer, yeye ni mfanyakazi katika idara ya utamaduni, lakini pia ni msimamizi mkuu wa nyumba ya sanaa. Mada yetu mezani leo ni mabadiliko ya ndoa. Je, mabadiliko ya ndoa yapo au hayapo? Na kama yapo, yapo kwa kiasi gani? Yanasababishwa na nini? Nikusihi tu ili uweze kuyafahamu yote hayo, ubaki nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Salama.
Sana nashukuru, alhamdulillah.
Nashukuru.
Bila shaka nikianza na ndugu kamishna, kwa nini umeona ipo haja ya kuzungumzia mada kama hii?
Haya, asante ndugu mtangazaji, lakini hapa niunganishe vile vile na kukupongezeni kwa kupata zawadi nzuri kabisa ya kuwa TV online bora hapa Zanzibar kwa mwaka huu.
Tunashukuru sana. Asante. Shukrani.
Lakini mada muhimu sana kama ulivyotangulia kusema, mada ya mabadiliko ya ndoa, na bila shaka mada hii imekuja ni wakati wake kutokana na umuhimu wake, sababu tunafahamu kwamba Zanzibar tumekuwa na ndoa zetu tulizokuwa tukizifanya miaka nenda miaka rudi, enzi na enzi, ndoa za kila ndoa zilikuwa ziko za namna moja, za aina moja, zilitiririka katika mtiririko huo huo mmoja, lakini kuna kipindi zikaanza kidogo kushuka shuka, kwa maana ya kubadilika badilika hatua baada ya hatua, mpaka sasa hivi tumefikia katika hatua ambayo kubwa kidogo kwa kiasi fulani. Haidhuru mabadiliko ni mambo ya kawaida katika jambo lolote lile, sio katika uchumi tu kwa mfano, sio katika siasa tu kwa mfano, lakini na kwenye utamaduni vile vile mabadiliko yanatokea. Lakini haya mabadiliko wakati mwingine tunajaribu kuiingiza katika mizani. Tukiona yale mabadiliko kidogo yamechupa mpaka, yamezidi na pengine yana athari hasi, kwa sababu hizi athari wataalamu wanakuambia kuna chanya na
Ndio.
Na hasi.
hasi. Chanya ni zile athari nzuri wanavyosema, hasi wanasema zile athari
Mm.
Basi.
mbaya kwa namna fulani. Tukiona imefikia hatua kama hiyo, tena inabidi kwamba tufike pahali tuweze kuzungumza. Kwa hivyo tumekusudia kuzungumzia mada hii kwa sababu tunaona kwamba haya mabadiliko kama yataendelea zaidi na zaidi, huenda vizazi vyetu vya baadaye, hao watoto watakaokuja zama hadi zama za siku za mbele, wasijue wala wasifahamu kwamba utamaduni wetu katika ndoa hapo zamani ulikuwa uko hivi, kwa sababu ile athari ya ndoa yenyewe au ya ndoa yenyewe itakuwa haipo tena, kwamba labda wazee wetu ndoa zao zilikuwa ziko za namna hii. Sasa niseme hapa kwamba haya mabadiliko wakati mwingine yana athari, na moja katika athari ni kutupa ule uasili, kupoteza ule uasili wa kitu chenyewe. Nitatoa mfano. Kipindi fulani nilikuwa najaribu kufanya kuzungumzia masuala ya taarab. Nilifanya utafiti kuhusu taarab, na utafiti huu zaidi ulifanyika Tanzania bara kule. Sasa nilipokwenda kule Tanzania bara, wao hawafahamu kwamba kuna taarab asilia kinyume na ile ambayo iko kule. Hii taarab inayoitwa kwamba taarab ya kisasa inayoitwa sasa hivi, ingawaje mimi utafiti wangu haukuonyesha hivyo, lakini wao wanafahamu kwamba ile taarabu iliyoko kule ndio taarabu asilia, jambo ambalo ni tofauti kabisa. Maana taarabu ile na taarabu asilia zina tofauti kubwa. Umenifahamu eh? Kwa hivyo na haya maswali tunayozungumzia sasa hivi ya ndoa, huenda hapo siku za mbele kidogo vizazi vyetu baadaye, kwa sababu tayari watakuwa wamezoea haya mabadiliko yaliyoko sasa hivi, Wakaona kwamba kumbe ndoa za wazee wao na wazazi wao za enzi na enzi ndio hizi hapa, wasijue kwamba kumbe zamani zilikuwa sivyo zilivyokuwa zikifanyika. Nataka nianzie hapa katika suala la kutafuta mchumba, lugha nyepesi kabisa, au kutafuta mke.
Ndio.
Sawa eh? Zamani kama tulivyotangulia kusema kwa nyuma, mke alitafutwa zaidi na wazee na kulikuwa na hikma zake. Kwa nini mke alitafutwa na wazee? Kulikuwa na hikma zake, kwa sababu wazee walichunga mambo mengi sana. Walikuwa wanajaribu kuangalia kila kitu kwa yule mwanamke ambaye atakuja kuishi na mtoto wao wa kiume kwa mfano, au ikiwa ni hawa wanawake halikadhalika vile vile kwa upande mwingine, na wao walikuwa hawakubali kirahisi, walikuwa wanajaribu kuangalia kila kitu kwa upande wa yule mtoto mwanamume ambaye atakuja kukaa na mtoto wao ambao watakuwa ni wanandoa. Ilikuwa hivyo. Kwa hivyo hekima yake kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba zamani wazee wetu walikuwa wakifuatilia sana, wakichunguza sana, na wale walikuwa wanachunguza zaidi ilikuwa kitu gani? Tabia. Je, huyu mwanamke ana tabia njema? Tabia ambazo zitaridhisha kwenye familia yetu, tabia ambazo kwamba hata vile vizazi tutakavyozaliwa navyo vitakuja katika tabia njema ile, tabia ambayo kwamba yule mwanamke ataweza kuishi na mtoto wetu vizuri, kwa sababu zamani talaka ilikuwa ni ila kubwa. Ile kufika pahali mtu akaacha mwanamume ilikuwa kwake yeye ni aibu, lakini mwanamke ilikuwa ni aibu zaidi. Kwa hivyo wazee walikuwa wanajaribu kuchunga heshima, maana walikuwa wanajaribu kuangalia tabia. Je, haitokuja kupelekea ndoa hii kuja kukatika ghafla? Sasa wazee wakachukua jukumu hilo, na kama tunavyofahamu kwamba kwa kawaida mzazi, hakuna mzazi anayemtakia mtoto wake mabaya, sawa eh? Kwa hivyo kwa sababu hiyo ndio maana ikawa wanajaribu kufuatilia kila kitu, na ndio maana tunaambiwa kwamba, na kila mmoja anajua, na nyinyi vijana wa siku hizi mnasikia kwamba hapo zamani mtu anakwenda kupeleka posa, basi majibu ya kukubaliwa au kutokukubaliwa yangeweza kuchukua miezi 6. Hajajibiwa kwamba njoo au usije, tumeshakubali au hatujakubali. Hajajibiwa miezi 6. Miezi 6 ile ya kitu gani? Kwa miezi 6 ile anachunguzwa mtoto anayekuja kumuoa yule binti, tabia zake zikoje? Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa katika swala hili tulianze hili la posa, la kutafuta mchumba kwanza. Sasa hivi kwanza mchumba hatafutwi na wazazi au na wazee, na anathubutu kusema ni familia chache kabisa ambazo hadi leo hii bado zinaendeleza utaratibu huo. Sasa hivi tumeingia na usasa maalum ambapo mtoto mwanamke au mtoto mwanamme yeye mwenyewe ndio anayetafuta nani wa kuishi naye katika masuala ya ndoa.
Lakini ndugu kamishna, vitu vinasimamiwa na wazazi au na wazee kama hivyo. Sasa mpaka mabadiliko haya yanatokea, wazee wako wapi?
Wazee wapo.
Kwa nini wanaruhusu yatokee?
Wazee wapo. Wazee wapo, na sisemi kwamba kwa nini wanaruhusu, lakini kuna nguvu fulani ambayo inawapelekea wale watoto wafanye hivyo na wazee wafike pahali na wao wawe watiifu kwa wale watoto wao. Nguvu ipi? Kwa mfano, nguvu wakati. Sasa watu wanatumia wakati na wanasema sasa kwamba huu ni wakati wa sasa, ndio vijana wenyewe, huu ni wakati wa sasa, wakati wa zamani umeshapita. Huu ni wakati wetu ambao sisi, kwa sababu ndio tutakaoishi pamoja, lazima sisi wenyewe tukubaliane, sisi turidhiane sisi. Kwa nini aje mzee anichagulie mke au anichagulie mume? Kwa hivyo wakati. Na hii mimi nathubutu kusema kwamba ni kutokana na mawazo, kutokana na falsafa wakati mwingine ambazo watoto wa leo wanazipata katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yao. Wakati mwingine hata wanaposoma kazi za fasihi ya Kiswahili kwa mfano, fasihi inawabadilisha wakati mwingine watoto kwamba umefika wakati kwamba wewe mtoto sasa, kwa sababu ndiye unayetaka kuishi na yule mume au mke, uchague mwenyewe. Umeshafahamu eh? Fasihi inafanya kazi kama hiyo na nguvu nyingine mbalimbali, watu wanaiga. Tufahamu kwamba sasa hivi kuna maendeleo haya tunayozungumzia sasa, teknolojia, tunaona katika maeneo mbalimbali, katika jamii mbalimbali, jinsi gani watoto wanavyofanya maamuzi yao.
Kwa hivyo watoto kwa sababu wanayaona kwenye TV, maana hizi TV zina uzuri wake, lakini vile vile zina matatizo yake. Kwa kuwa wanaona yale yaliyofanyika katika maeneo mengine, katika jamii nyingine, wasema hapana, kwa nini wale, kwani wao ni nani na sisi ni nani? Haidhuru tamaduni zetu zinafanya nini, zinatofautiana. Na hili ndio linalosahaulika. Maanake ingelikuwa vijana wa leo wanafahamu kwamba sisi tuna utamaduni wetu, utamaduni ambao tumeurithi kutoka kwa wazazi wetu na lazima tuupe nguvu fulani, basi ingelikuwa afadhali. Lakini hapana, wakati mwingine wakiyaona yale yanayofanyika katika jamii nyingine, wanaona kwamba hule sasa ndio ustaarabu, tena ustaarabu mzuri kabisa, ustaarabu mpya kabisa. Kwa hivyo ule ndio wanaochukua sasa wanaingiza katika familia zetu au katika jamii yetu.
Asante. Sheikh Salum, kati ya ndoa za zamani na za sasa zipi zinaongoza sana kwa talaka?
Ndoa za sasa zinaongoza kwa talaka.
Kwa nini?
Kwa sababu ndoa za sasa zinakuwa hazifati yale maadili ya zamani, eh? Hawafati wale wazee, kwa sababu wazee zamani waliishi kwa upendo sana. Mila sasa zile mila zetu za ule utamaduni wa Zanzibar ni mapenzi ya wazee, na si kwa mzee wako tu, lakini hata ile katika jamii, katika jamii wanaishi kwa mapenzi. Kwa hiyo sasa hivi takriban vijana wengi wanafuata tu kama alivyosema hapa kamishna wetu kwamba wanafuata tu labda katika kuona katika vyombo vya habari na nini kitu kama hicho. Hiyo ndio inachangia sana. Kwa hiyo leo unaweza ukakuta vijana pengine kamuona mtoto wa kike katika Facebook tu, kunako Facebook kamuona kampenda na nini. Kwa hiyo sasa wanafanya mawasiliano katika Facebook, alafu baadaye wenyewe kwa wenyewe wanaamua tu, wanaamua kuoa. Kwa hiyo inakuwa ile nguvu za wazee zinakuwa hazipo. Unajua vijana wetu sasa hivi wanasoma.
Ndio.
Wanasoma. Inaweza kuwa yeye anakuaga mimi nenda zangu Dar es Salaam naenda kusoma kidogo au nchi nyingine naenda kusoma. Kwa hiyo kule kule anafanya maamuzi ya kufanya ndoa. Ndoa ile pasi na kuwa na watu wake kuwashirikisha wazee au mtu yoyote katika familia yake. Na ukimuuliza unauliza, wewe umeenda kusoma, umeenda kuoa? Ah, nimefanya yote, nimesoma alafu nimeoa, jibu lake. Kwa hiyo baada
Nimerudi na vyeti viwili, cha ndoa na cha masomo.
kwa hiyo baadaye inakuwa athari kubwa, kwa sababu unajua katika maisha hata vikombe vile wakati mwingine vinakuwa vinagongana.
Ni sahihi.
Yanapotokezea matatizo inakuwa hujui uende wapi wewe. Uende wapi? Uende kunako Facebook. Kwa hiyo unakuwa hauwezi. Lakini kama umefuata maadili yale ya ndoa inakuwa hupati tabu sana.
Lakini Sheikh Salum, zamani ndoa zilikuwa zinadumu ni kwa sababu ya mapenzi ya kweli au ile mtu anaogopa kwamba nikifanya hivi nitakuja kuachika, nitaonekanaje, yani mila zinambana.
Naweza kusema na mila, kwa sababu anakuwa mtu anapofika kuoa au kuolewa anakuwa anafundwa wale wazee wale. Ukishafikia wakati wa kuoa tayari unafundishwa jinsi ya kukaa na mke, hasa wanawake, jinsi ya kukaa na mume, vipi mume anahitaji mahitaji gani, ukae vipi na wazee, yani unafundishwa kabisa kama maisha.
Kwa maana hiyo hata kama kuna shida ambazo anazipitia kule ndani ya ndoa hawezi kuzungumza.
Upo anaweza kuzungumza, lakini kuzungumza kwake inakuwa kwa utaratibu. Kuna utaratibu maalum, huwezi ukazungumza tu, kwa sababu wewe si umeoa. Kama umeoa ina maana kuna washenga, Kuna washenga, unaweza ukawafuata washenga ukazungumza nao kama kuna tatizo kadha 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 kadha, Au kuna watu wazima unaweza kuwaelezea akakupa ushauri mzuri yani. Si kama sasa hivi inaweza kuwa kuna matatizo ya nyumbani kwako, unatafuta kijana mwenzio ambaye anakupotoa. Unaweza ukamwendea kijana mwenzio, anaweza kuambia, hey, mimi nafasi kama hii naitaka sasa. Si kuna matatizo? Mimi nataka mke wangu leo anambia nipate nimpe talaka, unaona? Yule kijana hakupi mawazo mazuri, lakini ukienda kwa mzee atakupa mawazo mazuri, atakwambia stahimili, fanya kuwa na subira na nini. Kwa hiyo ukienda kwa mara ya pili anaweza akatafuta njia za kukutanisha watu pakafanywa suluhu na ile ndoa ikaendelea kuishi.
Tukubali kwa namna fulani kwamba talaka hivi sasa ni nyingi zaidi, tofauti na zamani.
Manake zamani kama utafanyika utafiti wa kweli kabisa, itabainika kwamba ndoa nyingi sana watu waliishi mpaka kuzikana.
Ndio.
Talaka zilitokea chache mno, si kwamba zilikuwa hazipo, lakini zilikuwa ni chache mno, na kuna sababu. Moja ni hii tulizungumza kwamba ndoa za siku zile zilikuwa zaidi zinachungwa, watu wanafanya uchunguzi wa kitabia.
Mm.
Sasa ikiwa tabia hazilingani Bi Hadija, watu hawawezi kuishi pamoja. Waswahili ndio sisi tunasema fahali wawili hawakai zizi moja.
Mm.
Sasa ikiwa maanake fahali wawili kwa mfano hata kwenye tabia, ikiwa tabia ya huyu na tabia ya huyu hazikubaliani, wale wote hawawezi kufanya nini? Hawakai, hawawezi kuendelea kuishi pamoja.
Zizi moja.
Kwa hivyo lazima tabia zao zikubaliane. Kwa hivyo moja ilikuwa ni hiyo, na ndio maana kwa zamani wazee walikuwa wanafanya jitihada kubwa sana ya kujaribu kuangalia nani ataishi vizuri na mtoto wangu. Lakini la pili, zamani kama tunataka kusema kwamba watoto walifunzwa na kufundwa, wakafunzika na wakafundika.
Mm.
Kwa hivyo kwa sababu walifunzwa na wakafunzika, kwa sababu si hoja kufunzwa. Tunaambiwa sasa si hoja kwenda skuli. Unaweza kwenda skuli ukaona umeelimishwa, lakini ikawa hukufanya nini? Hukuelimika.
Kuelimika.
Lakini watu zamani wanafunzwa halafu wanafunzika. Kwa hivyo ile mafunzo yalisaidia pakubwa, na walikuwa wanafunzwa katika maeneo tofauti tofauti.
Mm.
Sheikh Salum kazungumzia wazazi, wakati mwingine ndugu wengine mbalimbali, majirani. Kwa mfano watoto wanawake ndio nyinyi walikuwa na masomo zao, na baadhi ya makabila yalikuwa yana utaratibu kama huu wa unyago, wanapelekwa katika maeneo kama hayo.
Wapo wanaosema kwamba ndoa za zamani sawa zilidumu, lakini kwa asilimia kubwa wanawake walikuwa wakinyanyasika. Anapata shida huko ndani, lakini hana uhuru wa kuzungumza. Ili lina ukweli kiasi gani?
Tunaweza tukaliingiza katika mizani mbili tofauti, kwa sababu kila mmoja ana tafsiri yake neno kunyanyasika ni nini. So hii tafsiri ya kunyanyasika pia lazima watu waweze kuifahamu ni ipi, na bila shaka wale wanaofahamu tafsiri ya kunyanyasa na kunyanyasika wanaelewa ni kitu gani. Pengine watu wanachukulia kwamba yule mwanamke kwa kuwa mara nyingi sana yuko ndani hana uhuru sana kama ilivyokuwa leo, na kwa sababu leo watu wanautafuta uhuru hata kwa gharama ya aina gani, ndio wanasema kwa zamani watu wakifanya nini, wakinyanyasika.
Ndio.
Lakini kumbe kulikuweko ndani kwa mwanamke kwa zamani ilikuwa ni heshima maalum, ni heshima ya yule mwanamke, kwa sababu akitoka nje kuna vishawishi vya kila aina.
Aina.
Vishawishi vile sasa ndio vinavyompelekea mwanamke hatimaye aone kwamba ile nyumba yake alionayo, ile ndoa yake alionayo si ndoa, kwa nini asiende kule waliko wenzake? Na vishawishi vile viko vya kila aina. Kuna vishawishi vya wanaume na kuna vishawishi vya wanawake. Wanakubali sasa hivi baadhi ya watu kwamba mashoga walioko leo kwa mfano kwa wanawake ni tofauti na mashoga waliokuweko zamani, kwa sababu utamaduni wa zamani uliwafunza mashoga kuishi vizuri na kupeana nasaha zaidi. Taratibu zilizopo leo, hatusemi utamaduni, taratibu zilizopo leo mara nyingi sana, sisemi wote, lakini mara nyingi sana zinawapelekea mashoga sasa wawe zaidi wao wanawapeleka wale wenzao katika sehemu ya kuishi katika maisha wanaoishi wao, kwa sababu mashoga wengi wanakuwa pengine hata waume hawana. Kwa hivyo wanatamani na wale walioko katika ndoa nao waishi kama wao, wawe kitu kimoja, wawe chama kimoja, wawe jumuiya moja. Unafahamu? Wewe unakuwaje maanake uendelee kumtii mume tu kwa kila analokuambia? Anakwambia mwenzako huyo anakwambia. Itakuwaje uendelee kutii tu kile unaloambiwa? Wewe kwani kigogo wewe? Kwani wewe kitu gani? Kwani wewe kitu gani?
Mm.
Sasa yule anamuingia kidogo kidogo, kwa sababu sasa hivi maarifa vile vile yanatofautiana pia na maarifa ya zamani kidogo. Kwamba akiambiwa kisaikolojia anaona kweli, lakini kwani nimenikubali tu. Sasa mwanamke wa zamani akiambiwa hivyo asema hapana, huyu pengine hana nyumba, hajaolewa, hana ndoa, anataka niwe kama yeye, na mimi siko tayari kuivunja ndoa yangu hata siku moja, kwa sababu hii ni stara kwangu.
Mm. Eh.
Sasa hivi watu hawahofu stara, hawana haja ya stara sana. Wao wanachoangalia zaidi ni maisha au ni maslahi ya maisha, na ndilo linalotuharibu zaidi, kwamba akiona hapa pahala pana maslahi zaidi ya maisha, kwake pale ndio pahala palipo pazuri zaidi na palipo pema zaidi. Pale ambapo anahisi kwamba kidogo maisha hapa dhaifu dhaifu, anaona hapa sio pahala pa nini. Na ndiyo moja katika silaha au moja katika mbinu ambazo zinatumika katika kusababisha baadhi ya wanawake waachike kwa sababu ya mambo kama hayo.
Mm.
Kwa hivyo kweli sikatai kama zamani watu wanasema wakinyanyasika, manyanyaso kama hayo ni kweli, lakini yalikuwa na maana hiyo, sio kwa maana kwa manyanyaso kwamba labda pengine mwanamke akitukanwa tu akanyamaza tu, kwa mfano pengine anapigwa tu. Hapana, mwanamke akiwa akifanyiwa matatizo ya aina yoyote na mumewe anavumilia, na alifundishwa hivyo kwamba kwanza awe mvumilivu. Kwanza mwanamke alifundishwa hivyo kwamba awe mvumilivu, lakini ikibidi kwamba sasa uvumilivu umekwisha, apite zile taratibu zake, anakwenda kwa wazee.
Mvumilivu.
Na mara nyingi sana ilikuwa haanzi kwa wazee wake yeye, anaanza kwa wazee wa mume, au pengine kabla ya hapo watafuta wale washenga walikuja kufanya nini? Kuposa. Sasa kulikuwa kuna utaratibu kama huo, lakini sasa hivi mambo kama hayo hayapo. Sasa ndio ukakuta kwamba kuna kuwa na talaka nyingi ambazo hazikutarajiwa. Lakini zaidi ni hii tunazungumza kwamba ndoa za hivi sasa mara nyingi zinafanyika kinyume na ule utaratibu wetu asili. Watu wamekutana kwenye daladala tu, tena siku moja tu, kwa kuwa wamekaa pamoja, na kama zilivyo gari zetu sasa hivi, maanake za zamani zilikuwa zinatenganisha, wanawake wanakaa mbali na wanaume wanakaa mbali, hizi gari za abiria. Lakini za siku hizi wote wanachanganyika, mke mume, mke mume. Kwa hivyo pale pale wanapata nafasi ya kufanya nini? Ya kuambizana walionayo kwa dakika ile ile moja tu. Hebu nigee nambari yako ya simu. Na siku hizi kwa bahati nzuri kila mmoja ana simu, anatoa nambari yake ya simu, ndio mawasiliano yanaanza, ndio inaanza hapo hapo. Sasa matokeo yake ni kitu gani? Matokeo yake muoaji hajui tabia za mwanamke na muolewaji hajui tabia za nani? Za mwanamume.
Naam.
Wanakaa siku mbili tatu, na ndio maana ukakutia kuna baadhi ya wanaume ndio wanasema hivi, hata wanawake, kwani si wako wengi hawa? Si akiondoka huyu anakuja mwingine tu, tatizo liko wapi? Sasa ikishaingia wazo hilo la kwamba wako wengi, maana hapo hapana ndoa, na hataoa wengi kweli kweli. Kila kipindi kifupi atabadilisha, atabadilisha, kama anabadilisha mtu mavazi kwa mfano.
Zamani wanawake walikuwa ni watu wa kukaa ndani tu kwa ajili ya kuwahudumia waume zao, lakini mwanaume ndo anaenda kutafuta. Hivi sasa suala la wanaume kuwapa ruksa wake zao kwa ajili ya kwenda kutafuta unalizungumziaje kiutamaduni?
Ndio.
Inategemea kutafuta katika hali gani, kwa sababu wanaume katika kuwaruhusu wake zao kutafuta kwa aina mbili au namna mbili tofauti.
Ndio.
Moja, mwanamke kasoma kafanikiwa kupata ajira, anakwenda zake kazini, kule ni kutafuta.
Ndio.
Pili, anaondoka mwanamme nyumbani, mkewe si mwajiriwa, lakini haya pesa hizi hapa za kwenda kutafuta vitu vya ndani kwa mfano, sawa eh?
Ya ndani.
Kwa hivyo kwanza tuangalie kutafuta ya aina gani. Kutafuta hii ya pili tunazungumzia kwamba pesa hizi hapa, utamaduni wetu haukuwa hivyo. Mwanamke tangu zamani ni mtu wa kuhudumikiwa, ni mtu wa kupembejewa, kwa lugha nyingine ni mtu wa kudekezwa.
Ndio.
Kila kitu umpelekee karibu, umwekee. Ndio ilivyokuwa hapo zamani, utaratibu wetu, utamaduni wetu ulitupelekea huko. Ama hii ya pili ya kwamba amepata ajira, anakwenda kufanya kazi, anapata riziki zake za halali, hii ipo na tuwatofautisha wanawake kwamba baadhi ya wanawake wanatumia nafasi hii vizuri, wanatumia nafasi hii wanaporudi majumbani, wanasaidia katika familia, na wakati mwingine wanawake hawa hawa ndio wanaomkongoja yule mume. Inawezekana siku nyingine kwa yule mwanamke yuko mbele zaidi kimaisha, kimaslahi kuliko hata huyu mume wake aliye naye ndani. Kwa hivyo yeye anasaidia, anawaendesha watoto, anawakatia nguo watoto, yeye mwenyewe anajikatia, tena akitoka nje anang'ara, watu wanasifia mume, kumbe ni yeye mwenyewe.
Ndio. Mwenyewe ndio.
Na wakati huo anafanya hayo, bado anachunga tabia yake kwamba yeye ni mwanandoa. Kwa hivyo anaichunga ndoa yake, wala hashawishiki na vishawishi vingine.
Ngine.
Sasa hapa hakuna tatizo katika utamaduni wetu, kwa sababu sisi tunachokizungumza kwamba maadili ni yepi katika utamaduni. Lakini kwa mwanamke anatoka anakwenda kutafuta riziki kama hivyo, lakini akifika huko sasa anajiingiza katika mambo mengine ambayo yanakwenda kinyume na maadili yetu. Sasa hapo utamaduni wetu haukubali wala haukubaliani na kitu kama hicho, kwa sababu lazima tuende mbele tukirudi nyuma. Bado Zanzibar utamaduni wetu ni hazina kubwa kwetu.
Na utamaduni wetu ndio utu wetu. Na hii kwetu sisi ni rasilimali kubwa. Mimi nashauri watu wafanye utafiti, waone kwamba utamaduni huu tunaozungumza, tunaosemea hapa leo ni mmoja kati ya vianzio vikubwa vya pato la taifa letu. Huu utamaduni tunaozungumza leo, utamaduni huu ndio unasaidia katika kuweka amani ya nchi. Utamaduni huu ndio unasaidia katika kuleta utulivu wa nchi. Utamaduni huu ndio unasaidia katika kuwaita wageni katika nchi yetu. Kwa hivyo unachangia pakubwa. Sema tu kwamba hivi hivi kimacho macho huoni huo mchango wake, unaona kama ni mchango wa kinadharia, lakini sio wa kinadharia, ni wa kivitendo.
Ndio.
Wageni wanakuja sababu wanajua Zanzibar ni njema atakaye aje.
Naam.
Kwa nini Zanzibar ni njema? Huu unjema wa Zanzibar unatokana na nini? Kumbe unatokana na tabia za watu wa Zanzibar, na tabia zinatokana na utamaduni, zinajengwa na utamaduni ulio mzuri, ulio bora. Kumbe unjema huu unatokana na mambo mengine mbalimbali ya kiutamaduni. Ushafahamu? Watu wakarimu, sio tulivyo Wazanzibari, ndio njema wenyewe.
Ndio.
Zanzibar ni njema atakaye aje. Watu wana huruma, ndio njema wenyewe. Watu wapole, ndio njema wenyewe. Wewe unafikiria kama atakuja tu wageni wakisikia kwamba kule Zanzibar ni watu ambao wanatishia tu amani na hivi na hivi, hawaji. Lakini ule upole wetu, ukarimu wetu, utu wetu, namna tunavyojali watu, tunavyowapokea vizuri, ndio wakasema kwamba Zanzibar ni njema atakaye aje.
Naam.
Kwa hivyo tumekuwa tukipata sifa kubwa kwa sababu ya utamaduni. Sasa huu ni mchango mkubwa katika taifa letu, lakini watu wengine waliokuwa hawafahamu wanaona kama kwamba utamaduni hauna msaada wowote.
Yote.
Naam.
Hata hizo burudani zinazotoka Bihadija, hizi zetu za kawaida, zile burudani ambazo zina heshima yake, unafahamu, zinachangia vile vile katika kuwaita wageni. Kwa hivyo utamaduni wetu Bihadija kwa jumla, nataka nikwambie kwamba ni una thamani kubwa na una mchango mkubwa katika taifa letu.
Asante. Sheikh Salum, kuna vijana ambao sasa hivi wanataka kuingia kwenye ndoa, lakini wapo ambao tayari wapo kwenye ndoa na kuna wale ambao yani anatamani apate talaka leo kesho. Una ushauri gani kwa wote hao?
Kwanza wale vijana ambao wanataka kuingia kunako ndoa, mimi nawashauri kwamba waingie, wasiwe na hofu. Isipokuwa ni kufata zile taratibu tu, taratibu kama nilivyoeleza hapa kamishna, kuwafata wale wazee, lakini hata wale ambao wanataka kama leo watoke kwenye ndoa, nayo vile vile nawashauri kwamba wasitoke, wasijaribu kutoka katika ndoa, wafate taratibu vile vile. Kuna taratibu zetu katika maadili yetu ya utamaduni za Zanzibari ni mazuri tu, wasikurupuke yani kutoka katika ndoa tu, wafate vile vile taratibu za wazee kama vile ndoa zilivyoanza, lakini hatujui kijana huyo kaanzia vipi. Kama kaanzia kunako Facebook
Yamemkuta.
yamemkuta itakuwa hajui pa kushika, lakini hata hivyo akikaa na watu vizuri anaweza akaja vizuri.
Asante, niwashukuru sana.
Sawa.
Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami Khadija Juma, lakini tulikuwa na Dr. Omar Salum, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni. Tulikuwa naye pia ndugu Salum Amer, yeye ni mfanyakazi wa idara ya utamaduni, lakini pia ni msimamizi kuu wa nyumba ya sanaa. Mada ambayo tulikuwa tukijadili ni mabadiliko ya ndoa. Bila shaka umeweza kuona kuna mabadiliko kiasi gani katika ndoa baina ya namna zilivyokuwa zamani na sasa, na bila shaka umejifunza mambo mengi. Tukutane Jumatatu ijayo wakati kama huu.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.